Yanga, kwani uko pande? Kumbe uko pande hii. Nyangumi.
Makokha.
Sasa hii ni maisha gani bwana? Nakupikia simu, nakupikia simu. Si hata mtu ushika simu anasema niko mahali fulani. Unajua masaa naye ingochangi mtu.
We najua mi nilikuwa nataka kufanyia we surprise.
You know that. Na si ungesema tu namna hiyo kitambo hata
Unajua ningesema ungemeza mate yote umalize huko. Sasa mi akasema we ukuje tu upate surprise.
nikae.
Ka.
Ai, si ungeniambia mapema kwa sababu nimejaribu pika simu hakuna no answer, no answer.
Karibu.
Na kweli mkono mtupu ni kama huwezi kulambika.
We uwezi kulambika.
So hii tuendelee tu.
Tuendelee, mimi nisaomba.
Sande papa, sande. Naona na wewe kweli wewe ni mtu ya maana.
Si ndio?
Wewe ni mtu ya maana kabisa, si ulongo ya watu wawili.
Siwe naona nakuwa two pieces. One for you and one for me.
Ni kweli. Na wewe umechukua ile ndogo.
We si we naona hata kwa size, hata kama sina panda ratili, we ni misito kushinda mimi.
Ni kweli, si ulongo.
Sauri hiyo lazima wewe akule ugali misito kushinda mimi.
Ni kweli. Hapa sasa ndio unaongea. Tumalize alafu tuchimbie.
Alafu we ilikuwa nataka tuende hiyo siguli bila kuweka kitu ndani ya tumbo.
Yes. Na ni kweli, haiwezekani. Haiwezekani.
Lazima sisi wakule kitu.
Ni kweli. Ai ai ai. Nyangumi. Ai.
Na sasa hata kama sisi nakwenda, hata kama hii shughuli inachukua muda, sisi iko najasa, iko misuri.
Nyangumi. Ni kweli. Ni kweli. Hata ukifika pale uko na nguvu ya kuongea.
Si ndio?
Bi Jasmine Juma, unafanya kazi gani?
Mimi ni clerk katika Ministry of Labor and Social Security.
Tueleze tarehe 6 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Mnamo hiyo siku tulikuwa eneo la Embakasi ambapo tulikuwa tumepeleka exercise yetu ya kuregister wazee wa kupokea.
Unamaanisha kuwa yani kazi yenu ni nini haswa katika ministry yenu ya
Okay, sisi tunaandikisha wazee ambao wamefikisha umri wa miaka 70 kuendelea mbele waweze kupokea fidia kutoka kwa serikali kila mwezi.
endelea? So unasema kuwa mlikuwa
So mnamo hiyo siku tulikuwa eneo la Embakasi tukiendelea na exercise kama kawaida. Mzee mmoja akakuja pia kuandikishwa, so tukaweza kumuitisha kitambulisho ndio tumregister. Katika ile hali ya kuangalia miaka yake tukaona hajatimiza miaka 70. Tukaweza kumwelezea kuwa bado hajafikisha miaka 70 na anapaswa kuwa na 70 kuendelea.
Baada ya kumweleza nini kilifanyika baadaye?
Mzee huyo alishikwa na hamaki sana na akazua vurugu. Alikuwa na mwenzake, yeye alikuwa anazua vurugu kuclaim that amefikisha yale miaka. So mi nikamwambia ID ndio ingesema hivyo na sio yeye, na ID inasema amezaliwa 1958 and he claims that he was born 5 years earlier.
1958 hiyo itakuwa kama miaka ngapi?
Ako na miaka 65 takriban.
Kama 65. Baada ya hapo nini kilitokea? Umesema kuwa kumetokea vurugu. Vurugu yenyewe ilikuwa ni nini haswa? Alifanya nini?
Vurugu alikuwa anateta, anataka kutuchapa, anasema sisi ni walaghai na kama hatutomwandikisha tutaona vile atatufanya, manake tuko mtaa wake na vitu kama hivyo.
Kunayo njia yoyote ya mtu anaweza kuwa reduce hiyo miaka? Kama iko ama ni ile lazima ufuate hiyo 70.
Lazima ufuate hiyo 70, lakini according to him alikuwa anasema amefika, kitambulisho chake ndo kinasema uongo.
Sasa hiyo ndio sheria. Ulichukua hatua gani?
Mimi hata nilikuwa nimechanganyikiwa kwa kweli. So kulikuwa na mzee mwingine alikuwa hapo pia karibu na sisi, ndio akaweza kama msamaria mwema akaweza kupigia simu polisi. Punde si punde polisi wakaweza kufika pale.
Unaweza tambua watu ambao unasema kuwa waliweza kuzua vurugu na kuweza kuwasumbua?
Naam, sitawahi kuja kuwasahau, ni hawa wawili.
Gani yule?
Huyu ndio alikuwa mzee mwenye kusema amefikisha miaka 70 na huyu ndio alikuwa ameandamana na yeye.
Ni tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Iko maswali.
Uliza.
Mtu ya social security, mi nataka kuuliza wewe swali moja.
Yeah.
Wewe naweza jua mimi nilizaliwa mwaka gani?
Kitambulisho chako kinasema umezaliwa 1958.
Hapana, si kitambulisho nasema, mimi ndio nasema.
Nakwambia uulize maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Ndio mimi nauliza wewe.
Wewe unaona kama huyo ni mama yako atakwambia siku ile ulizaliwa. Wewe na wewe unauliza maswali na kaa
We, listen,
Si yeye nasema ati mimi
hapana.
nyinyi, we, hapa ni kotini, sawa sawa? Hapa si sokoni, hapa ni kotini.
Hapana.
Mimi nauliza wewe.
Hebu ukae kimya.
Wewe likuwako siku ile mimi nilizaliwa?
Hapana.
Na kama wewe bado kuwa, sauri gani wewe nasema ati mimi bado fikisha hiyo umri?
Sio mimi bali ni kitambulisho chako.
Sasa kitambulisho ndio tasema ama mimi ndio tasema?
Sisi tunafuata kitambulisho.
Mheshimiwa, hakuna swali lingine.
Mshtakiwa wa pili, uliza.
Niko na swali. Oh, ma'am, ama madam ama security cop. Nakuuliza namna hivi, between me and this young boy here, nani alikuja kuandikisha hiyo mambo ya compensatiwe pesa ya mzee?
Wewe.
Huyu mzee.
Huyu mzee. So I was not there, si ndio?
Ulikuwa hapo na ulizua vurugu na yeye.
So nauliza namna hivi, between me and this young man, ni nani alikuja kuandikisha hiyo pesa mi alipwe?
Huyu Bwana Makokha.
Huyu, si ndio? Mimi nahusika mahali yoyote? Hakuna, si ndio? So why did you come here to lie to the court and I'm not that age?
Haja. Wewe umeuliza swali hajakujibu.
Wewe nyama, ni wewe nauliza.
Wewe
Ni wewe nauliza. Mimi nakuchapa, ni wewe nimeuliza.
ukiuliza swali ngoja ujibiwe kwanza.
Nauliza ule msichana.
Wewe mzee,
Wewe.
Sorry mami.
wewe.
Unafikiri hapa tuko huko nje kule unapigaga kelele huko?
Sorry your honor.
Hapa ni mbele ya koti, na kama utaheshimu koti tutakuweka ndani sasa hivi.
Si pana mkatase huyu asiniingie.
Wewe.
Siwezi mkatazi, yuko katika kazi yake, na wewe fanya yako ile imekuleta.
Mind your own business.
Wewe.
Enda.
Na usiki bado unarudia, sema pole.
Pole.
Mwambie yeye pole.
Pole wewe. Pole. Pole. Nauliza namna hivi.
Yes.
Mimi niko na hiyo age ya huyu mzee.
Hapana.
Sina, si ndio?
Yeah.
Do I look like a young boy?
No.
Why?
Sasa mzee, kama una maswali sema huna.
Because you're
Sina swali lingine hata mimi.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi. Asante kwa wakati wako. Afisa wa polisi.
Zingine hata hawa watu. It's okay.
Bangili Alvar wako.
Ndo.
Kama afisa wa polisi unaweza tueleza tarehe 6 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Ndo, nakumbuka vizuri. Sisi alipigiwa simu kwanza, OCPD yetu ndiye alipigiwa simu. Akatupigia sasa. Akatuambia iko furugu inaendelea ndani ya Vision Ground. Iko ni kiwanja pale Mukuru kwa Njenga.
Endelea.
Kulikuwa na Ministry of Labor and Protection.
Social.
Ministry of Labor and Social Protection.
Endelea.
Walikuwa wanafanya registration ya wasee ambao wamefikia miaka 70 ili wawe wanapata ile pesa ya serikali.
Endelea.
Sasa bale ilikuwa na mzee ambaye alikuwa anasema amefikisha miaka 70, lakini kitambulisho yake ilikuwa inasema yeye bado yuko 65.
Wewe unasema nini?
Ha?
Unasema nini?
Kitambulisho, ID card.
Kitambulisho.
Yes, identification card.
Ndio unaita nini?
Kitambulisho.
Endelea.
Ya, kitambulisho yake ilikuwa inasema yeye ako 65 years.
Aha.
Yeye amezaliwa 1958. Lakini yeye anasema yeye anajua amefikisha 70.
Nyinyi mwenyewe mliweza kudhibitisha kuwa ile miaka zake na kitambulisho yake ni tofauti?
Sasa unajua yeye anasema amezaliwa before 1958.
Hii unaweza tambua hii photocopy ambayo ni ya kitambulisho yake.
Ndio hii kitambulisho yake 1958.
Mheshimiwa, ningependa hii itumiwe kama exhibit kwenye hii koti. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Swali iko.
Ndio.
Uliza.
Ofisa. Haiko mtu naweza kuforogana minyewe peke yake bila mtu ingine.
Si ilikuwa na hii msaidizi yako?
Sisi naforogana na yeye.
Yeye alikuwa anapiga ofisa wa ministry. Akimwambia yeye analagai watu, yeye ni fake, anataka wewe ambatie yeye kitu kidogo ndio miaka yako usongeshwe mbele, na hii kwa kweli.
Sasa na ndio mimi nataka kuuliza wewe, kama kulikuwa na furugu na wewe naweza kuona, mimi hata nguvu ya kuforogana hakuna.
Ndio.
Maneno ya furugu sini pande ingine.
Hata ikiwa dunia yenyewe inaona tu mwenye vurugu ni nani?
Sina swali lingine mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mami.
Mimi hapana mami.
Wewe.
Okay, sawa. Askari, mimi nakuuliza tu namna hivi.
Ndio.
Wewe wakati watu walikuwa na register hapo hivyo, wewe ulikuwa?
Hapana.
Haukukuwa. Ulileta ID yako kumaanisha wewe ni mzee? Haukuleta, si ndio?
Hapana.
Hapana.
Ukiuliza swali ngoja ujibiwe.
Ngoja ujibiwe.
Sio ujiulize wewe swali tena ujijibu.
Moto inawaka, kinaumana. Nakuuliza namna hivi. Mimi ulipata kama najiandikisha ati mimi ni mzee hapo?
Wewe alikuwa anajaribu kufanya hii mzee aandikishwe.
Ulinipata? Enga, kuja pole pole, pa, jibu tu namna hiyo.
Hapana.
Ulipata hao wasee wakisema mimi ni mzee kushinda huyu?
Nilipata nyinyi akipigana.
Enga, please, please, go with a statement.
Oh, sawa.
Sasa ulipata mimi ni mzee kushinda huyu?
Sawa. Hapana.
Very good. Can you walk out please? Walk out please. Tafadhali.
Umemaliza maswali?
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa mwisho?
Nipigia simu, nilikuwa nimewekeza Chemusa.
Tafadhali heshimu koti.
Ndio. Imewekwa Chemusa. Yeah. Chemusa ni oh, ndio. Yes.
Yes, majina yako kamili.
Gideon Ondiek Nyuka Kuota Oloba Man Gidi.
Majina ambayo iko kwa kitambulisho tafadhali.
Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
Gideon Ondiek Nyoka Kwota. Wewe ni wa dini gani?
Unaniita nyoka tena.
Nimesema nyoka. Wewe ni wa dini gani? Nyoka Kwota.
Mama Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Hata aliniambia nisiwe na inua hii. Nilifukuzwa kwa kanisa, hakuna haja nikudanganye.
Wewe ni Mkristo na hapa ni kotini, lazima uape kwamba
Sasa si nitaapa tu, nikiapa na hiyo atakuja kwangu.
nani?
Si kanisa na nilitoroka.
Hii ni mambo yako na Mungu, si mambo yako na kanisa.
Haya, anza kuniambia, mimi namwambia wewe.
Haya.
Wakikuja nitawaleta kwako.
Inua vizuri, inua vizuri.
Haya, wakikuja nawaleta kwako.
Waleta kwa koti. Inua vizuri. Arudia maneno nyuma yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kuota na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Yes. Ulimi yako ndio ni msito. Unajua ukae Nairobi nifundishe we Kiswahili. Kitu inaitwa Kiswahili sanifu.
We mzee, si unyamaze usikie nini tunaendelea hapa.
Na mfundisha, you see,
We ni mwalimu wa Kiswahili? We ni mwalimu wa Kiswahili?
ni vile mimi naelewa Kiswahili.
Usikie yako ni mbovu kabisa.
Hiyo Kiswahili yako hapo unaongea ni sahihi?
Si ndio naitwa Kiswahili sanifu.
Kwanza yako ndio mbaya kabisa.
Mheshimiwa, naweza endelea?
Tuendelee.
Kwa hata si
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na pia mwekezaji, niko na nimewekeza manyumba hapo area Pipeline.
Unaishi wapi?
Leo nimetoka Runda.
Sasa huko ndio unaishi.
Sasa leo hapana, Karen Kileleshwa kile niko huko pia niko Runda.
Makao yako huko?
Hii bibi yangu kidogo ako pande ya Ruai.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio alileta mtoto juzi. Si nimekwambia?
Sawa sawa. Wewe. Tueleze
And it was a boy.
wewe.
We mzee, utatupotezea wakati mpaka saa ngapi?
Sawa, twende.
Tueleze tarehe 6 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Ndio.
Tarehe 6 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi?
Tarehe 6. Bas, mimi nikiwa hapo kwa hapo niko na plot hapo karibu na Vision Ground. Na Vision Ground watu wa Ministry of Labor and Social Security walikuwa hapo wakiandikisha wale wazee ili waweze kuwa wanapata kila kitu kidogo kila mwisho ya mwezi, which is a very good.
Endelea.
Hata nashukuru serikali yetu tukufu kwa sababu wamechukua jukumu kama hiyo.
Kuweza kuwasaidia hawa watu wazee.
Sasa mimi nikiwa tu na niko mbali kidogo, naona huko kumekuwa na vurugu.
Wapi?
Katika pale kulikuwa na wanaandikisha na wasio wengine wanamuuliza, anauliza huyu, mbona unamuuliza huyo msichana nini? Si ndio mimi nikatoka nikaenda hapo.
Ukafika pale kwenda kujionea. Ulipata nini?
Nilipoenda I found a very beautiful lady, alafu wale watu wanamsumbua ni vitu kama ile.
Tafadhali usiweze kwa hao ni binadamu usiwa.
Sasa hawa unaona huyo mwenye tundefu nyeupe namna hiyo kijana. Huyu kijana anasema anataka, huyu ni mtoto.
Huyu ni kijana ama ni mzee?
Kulingana na ID, alipatiana ID yake, hawezi pewa hiyo pesa.
Sasa unamaanisha kuwa unamaanisha nini haswa kusema hivyo?
Hajafikisha 70, bado yeye ni mtoto.
Baadaye pale nini kilifanyika ama wewe ulisaidiana vipi?
Mimi nilipiga simu mara moja nikafuta waya haraka haraka, nikapigia OCPD Embakasi. Nikamwambia yeye, tuma battalion ifike hapa mara moja. That is what happened.
Unaweza tambua hao watu?
Walikuja mpaka wakiwa na tear gas.
Unaweza tambua hao watu kwenye koti ambao waliweza?
No, nani ajui? Sasa huyu nilimjua siku hiyo ati anajiita Nyangumi, sijui tena bado yeye ni kiboko na bado ya makofia.
Sasa unawatambua. Ule mwingine unamtambua?
Huyo mwingine naye, huyu Rasta nilisikia anaitwa Baby Face.
Mheshimiwa ameweza kutambua?
Baby.
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Iko swali.
Uliza.
Ondiek.
Ndio.
Anga timi.
We are not here to speak our mother tongue. Talks a language that your owner can be able to hear. And I'm not here to defend you. I'm here because of one Jasmine. You saw the beautiful lady and you wanted to kugonga, gonga, gonga hiyo sura hiyo officer.
Sasa
Na miaka yako wewe bado ni kijana.
Uliza maswali.
Uliza maswali.
ndio mimi nauliza wewe, sasa hii fitina yote ni ya nini?
Fitina gani?
Sasa we nataka kusema we ajui kwamba mimi ni mise, we ajui kwamba mimi amefikisha miaka 70.
Hujafikisha.
ID yako inasema bado wewe ni kijana.
Ndiye Tumaini, hakuna swali ingine.
Mshtakiwa wa pili. Na wewe mshtakiwa wa pili.
Ana ingine.
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Mzee, wewe uli
Unaniita mseme ni baba yako. Wewe ni nini mbaya wewe?
Wewe lugha zingine wachana nazo hapa.
Sasa unawezaje
Sasa ukimuuliza unaniita mzee, wewe ni baba yake. Wewe na yeye mko rika moja.
Imagine sasa ananiita baba na niko na katoto kadogo ka 3 months.
Kuwa na mtoto mdogo sio kumaanisha ati kwamba ati wewe si mzee.
Mtoto ya 3 months ananiita daddy.
Okay, whatever.
What?
Nakuuliza namna hivi mzee.
Si
Between me and this man here. Mimi ni nani ulipata akiandikisha mambo ya uzee?
Mambo ya usee ilikuwa ni huyu, lakini nyinyi wote mlileta vurugu na especially wewe.
Very good.
Mpaka nikajaribu kuangalia na shindwa nyinyi watu mlikuwa mmekuja hapo kama mmevuruta njaga.
Kwani mimi ni bodyguard yake?
Yeah, that's the question I should be asking. Ulikuwa unakuja hapo kufanya nini? Na wewe mwenyewe hujafikisha miaka.
Mimi
Yeye mwenyewe hajafikisha miaka.
nikiambia mahakama, mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda hapo kuulizia mzee wangu ama papa yangu, kama anaweza andikishwa hapo, nitakuwa nasema urongo.
Unasema uongo sababu mara ya mwisho pale tulikutana na wewe ulikuwa unaenda kuandikisha ati wale orphans wako area Nairobi.
Nikaandikisha orphan.
Ukasema wewe ni orphan, si ndio? Sasa baba gani tena unaenda kunini?
Chunga ndugu yangu ama kikulambe. Hiyo tu ndio
Baby face, I know you.
Come on, come on bwana. Wacha hizo bwana.
Sio tembeza.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako.
Huyu tembea akiuza dawa ya panya, dawa ya mende.
Kio.
Wale heshimu koti ondoka.
Anauza pia wembe kanyoi.
Karani wa koti.
Sasa jionea maneno. Watu wako na biashara ni nyingi yenyewe.
Washtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Yeah, baba.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Yeah.
Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi, mjue mtaapishwa na mtaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia mtajitetea na mkiwa na mashahidi bado mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapa mlipo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza utajitetea ukiwa wapi?
Mimi tajitetea hapa tu.
Uko na shahidi?
Hakuna shahidi.
Mshtakiwa wa pili.
Hata mimi hivyo hivyo nitajitetea tu hapa.
Shahidi?
Sina shahidi.
Asante.
Wewe mshtakiwa wa kwanza unaitwa nani? Majina yako kamili?
Mimi majina yangu kamili ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko wa Makofia. Na unaishi wapi?
Mimi naishi huko Pipeline.
Pipeline. Unafanya kazi gani huko?
Sasa mimi liseeka, siku hizi mimi hapana fanya kazi. Nakaa tu nyumbani, lakini iko mitoto tatu. Naweza tumia mi pesa kidogo kidogo, lakini hapana tosa.
Unaweza kujitetea?
Sasa sauri hiyo pesa hapana tosa mheshimiwa. Ndio mimi nilisema kwa sababu serikali natoa pesa ya kusaidia watu meseeka kama mimi. Mimi pia oende pale kwa sababu siliitwa ndani ya kiwanja na watu ya social protection. Sasa mimi akaenda hapo akasema kidogo hii pesa ya serikali itasaidia mimi. Sasa kufika huko mimi kutoa kitambulisho. Kumbe ile
Wewe useme kama wewe ulizeeka.
Wewe wachana na mtu ajitetee. Wakati wa kujitetea ukae kimya.
Kumbe ile mtu liandika ile date of birth ndani ya ile kitambulisho. Yeye aliandika makosa. Sasa badala ya kuandika 1945, yeye aliandika 1955. Sasa hii ndio naharibu kila kitu.
Na hiyo miaka yote ulikuwa na hicho kitambulisho, ulikuwa hujaona kama kiliandikwa makosa. Na aliandika makosa na wewe ndio ulisema ile miaka umezaliwa.
Unajua hao waliangalia sura yangu kwa sababu sura yangu ilikuwa rough, au akafanya guesswork. Na hiyo guesswork ndio naumiza.
Na si ndio ungerudi uambie kitambulisho akikuandikwa vizuri, mbona miaka yote?
Ungerudi.
Mimi nasema pole.
Wewe na wewe majina yako ni nani?
Alphonse Makacha Tumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi Pipeline pia mimi mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani huko?
Mimi nauza nini wembe kanyoi mheshimiwa, nauza wembe kanyoi.
Hiyo ndio nini?
Ni kama oka hivi lakini mheshimiwa oka.
We ni hoka.
Mimi ni oka.
Si useme tu we ni hoka.
Oka.
Endelea kujitetea.
Ndio mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa, mimi unajua pia mimi niko na msasi ndani ya nyumba mheshimiwa, na amezeeka. Hiyo siku vile wanasema mimi nilikuwa nimeenda kwa kuulizia msasi wangu mheshimiwa. Angeweza kutembea kwa sababu amezeeka mheshimiwa.
Ulibeba kitambulisho chake.
Kitambulisho alipoteza, unajua hao ni analog mheshimiwa.
Sasa ulikuwa unaenda kudai na nini kama huna kitambulisho?
Nilikuwa nataka nione kama wanaweza kumcompensate. Mheshimiwa.
Compensate nini?
Yaani kama watamcompensate. Sasa hiyo siku ndio mimi mwenyewe mheshimiwa, huyu mzee kuja hapo hivyo ndiye alianza furuku na huyo mama. Mimi sikufanya kitu yoyote, sijawahi hata nilikuwa nashangaa anamuuliza huyo mama mrembo namna hiyo, anamuuliza nini mheshimiwa? I was not even abuse anybody mheshimiwa. So please forgive your manners mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa leo hii mheshimiwa, ni ukweli kuwa hawa wana makosa mheshimiwa, na kuna wengi ambao badala waweze kuangalia kama jinsi ulivyotu muuliza kuwa angekuwa amejua ile stakabadhi ambayo ako nayo ile identity card kama haijafika miaka mheshimiwa, na hii tu ni kuweza kujidanganya, ingawa walikuwa na ficha chini yake. Naomba mheshimiwa koti wachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Na hayo tu.
Oh.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 175.
Yeah, mama.
Natakiwa mfahamu ya kwamba wewe mzee unasikiza ama unalala?
Mimi nasikia.
Mfahamu ya kwamba ni hatia kwenda kuitisha hizo pesa unasikia ni za wazee, ukijua ya kwamba miaka yako haijatimia.
Serious?
Na pia kuna jambo moja ambayo watu hawaelewi.
Ni kweli.
Mtu anakwenda kuchukua kitambulisho, badala ya kuandikisha miaka yake ile alizaliwa, anarudisha miaka yake nyuma ama anaizidisha na ipeleka mbele.
Yeah.
Miaka hiyo kurudisha miaka nyuma ni makosa. Kwa sababu sasa unaona umekosa nini? Mwana na maji ya moto.
Ndio.
Na ungekuwa unapokea pesa za uzeeni zikusaidie. Sasa utakaa hivyo mpaka kitambulisho vile inasema miaka ifike ndio uanze kwenda kudai.
Mheshimiwa, si mimi nitakufa.
Na wewe unafahamu kwanza unaonekana tu ni kijana mdogo wewe, si mzee.
Ni kweli. Kwa nimeenda kuangalia ya baba yangu.
Baba yako ungeenda umchukue muende na yeye, sio wewe. Kwa nini ukumchukua yeye na kitambulisho chake muende wewe? Ama uchukue kitambulisho yake uende nayo hapo useme ni ya baba yako?
Anakuanga mgonjwa mheshimiwa, hawezi amka hapa.
Kitambulisho ni mgonjwa. Wewe sikia niwaambie, koti hii imewaachilia kwa leo.
Ni kweli mama. Ndio. What?
Unasikia? Na mkipatikana tena na kosa kama hilo,
Ni kweli.
koti hii itawachukulia hatua kali kabisa.
Ni kweli mama.
Kwa hivyo tokeni mwende mpaka huko ndani.
Na wewe siku ingine
Mtaachiliwa huko.
Asante mheshimiwa.
usiniite niende nikusaidie tena.
Sawa.
Unaona hii shida karibu niingie ndani.
Wewe ndio ulileta shida. Si wewe ndio ulianza kusukuma hiyo mwanamke.
Nikondolee tu hizo macho.